Mnanisemaga mimi kwamba ni chawa, si mnasemaga kwamba mimi ni chawa? Nikiwaambia lebo ni WCB tu, vingine ni vigenge vya wahuni, mnanikataa. Haya, kasema msanii mwenyewe aliyetoka kwenye lebo husika. Hivi mmesikia vile vitu anavyosema alitaka kufanyiwa Ibra? Oya, oya, mmesikia alivyovisema Ibra? Kwa wale ambao bado hamko makini kufuatilia taarifa vizuri, na nadhani mnaweza mkaona bado mimi niko sana, nina uchawa sana wa WCB, lakini hiki ninachowaambia inatakiwa tuwe makini sana, na ikiwezekana huyu mwamba afanyiwe uchunguzi. Ikiwezekana huyu mwamba afanyiwe uchunguzi kabisa. Mimi nafurahi kwamba yeye mwenyewe anakuwa mwazi kwamba yeye alilipa milioni 600, milioni 600 tu alizolipa WCB, lakini yeye anasema kwamba Ibra alipe bilioni 1. Ni kweli, hatukatai. Anasema kwamba mnaweza mkaona kwamba mimi sikuweka chochote. Hiyo tunakataa sisi, hatusemi wewe hukuweka chochote. Tunaamini uliweka hizi milioni 5 tano nyingi, sawa, lakini kuweka kwako hela umemfikisha wapi huyu dogo? Na ndo maana niliwaambia kwamba lebo Tanzania ni moja tu. Tunavyozungumzia lebo hapa tunaizungumzia WCB tu. WCB wanaweka hela na msanii anaenda. Hata wakimwambia msanii alipe bilioni 1, ana uwezo wa kutoa wimbo hit siku moja, na huo wimbo ukafanya makubwa na wimbo ukatrend. Hivi unatuthibitishiaje sisi wa Tanzania kwamba umeweka hela nyingi kwa msanii wakati tunaona kabisa msanii hajafika level yoyote ya kutisha, eh? Mfano mzuri niliwaambia kwamba tuangalie Zuchu. Zuchu na Ibra hawajatofautiana sana kujiunga kwao kwenye lebo, lakini Zuchu ni mkubwa. Zuchu hata leo hii akisema toke WCB, hata akilipishwa bilioni 1, bilioni 1 yake inarudi kwa muda mfupi. Haya, kama bado hamjasikia, nendeni sehemu ya kusearch, andikeni alichotaka kumfanyia Ibra Harmonize. Andikeni hivyo tu, alichotaka kumfanyia Ibra Harmonize, mtakuwa mmemaliza.